Bwana Yesu asifiwe. Ya Alhamisi ya tarehe 4 mwezi wa 7 itakuwa ni hukumu ya kesi ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile ya malalamiko yake, lakini pia ndiye akashtakiwa kwa ajili ya kuliwa kwa mwanaye na mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa. Moja ya kitu ambacho kimenileta mbele zako, nimekuja nikufahamishe, hatuchoki kuendelea kuwakumbusha watawala wote na wale wote mna mamlaka ya kuweza kuamua kila jambo ambalo pengine linaweza likawa mbele zenu. Niseme tu ya kwamba ninaomba mahakimu, majaji, fanyeni kazi yenu sawasawa, msipendelee upendeleo ya kwamba pengine huyu ni kama yuko upande wetu ama pengine huyu ni kama yuko kwenye upande wa mfumo wa serikali ama kwenye system. Hakuna maisha yote ambayo utayaishi mwanadamu yeyote uliyezaliwa na mwanamke ambayo hayataweza kuja kuwa na hesabu yake. Hakuna maisha yote ambayo utayaishi utayakaa ambayo hayatakuja kuwa na malipo yake. Niseme tu ya kwamba tarehe 4 amweni vizuri. Endelea kuwakumbusha watawala, hamkujiumba ninyi hapa duniani. Bila shaka mmezaliwa na wengine mmetokea kwenye familia nyonge kabisa, lakini baada ya kupambana kwa hapa na pale, hata mkaweza kufika kwenye nafasi mlizonazo. Natumia rai hii, natumia nafasi hii kuendelea kuwakumbusha katika klipu hii ya kwamba kamweni sawasawa, kwa sababu nawahakikishia kuna malipo kwa kila kazi utakuwa ukiifanya chini ya jua, mwanadamu huwa yeyote yule, kuna malipo. Mbarikiwa bila shaka amelalamika kwa namna zote, na huenda anachokijua ya kwamba anaweza akachukuliwa hatua yoyote ambayo inaweza ikazidisha matatizo, lakini pia na kuwekwa hatiani kwa sababu tu pengine mtu anayepambana ni mtu ambaye yuko kwenye upande wa system ama wa mfumo wa serikali. Lakini nitumie nafasi hii kuambia ya kwamba jaribuni kuamua tu sawasawa kwa vipimo vyenu ambavyo pengine mmempima Mbarikiwa, hana hatia yoyote ile, na ndiyo maana maisha yake mara kadhaa yamekuwa wazi katika maeneo mengi. Si mtu wa kificho, si mtu ambaye pengine anafanya kitu ambacho kwa kujificha ficha. Maisha yake daima yamekuwa wazi, hiyo kwa sisi waumini wake, lakini pia hata kwa watu kadha wa kadha na hata kwa maisha kwa ujumla. Sasa kama research yenu mmeweza kutafiti hivyo na mkaona ya kwamba hana hatia yoyote ile, jaribuni tu kuamua kwa haki. Jaribuni kutenda kila ambacho ndicho ambacho mliweza kuwapa kwacho, kwamba nikipata nafasi nitaishi moja, mbili, tatu. Lakini kama mkipendelea nafasi fulani, basi nawahakikishia kwamba hata kama mtafanikiwa kumweka kwenye eneo ambalo ni pabaya sana pengine, lakini bado mtakuja mweze kujutia maamuzi hayo. Jambo moja lifahamike ya kwamba mnapokuwa watu mamlaka, mnapokuwa mmeshika nafasi hizo, haina maana kwamba ninyi sasa hapo ndipo mmekuwa waamuzi wa mwisho, kwamba pengine ninyi hapo ndio mtamiliki na mbingu yote itakuwa ya kwenu. Lakini tambueni pia kwamba ninyi mnaondoka na malipo yake yapo. Katika kitabu cha Galatia sura ya 6 mstari wa 6 wa 7 nasema msidanganyike, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna wakati wake tusipozimia roho. Kwa maana mtu apandacho ndicho atakachovuna. Maamuzi yoyote ambayo utachukua pengine kutaka kumuumiza mtu asiyekuwa na hatia, ndicho utakachokivuna. Maamuzi yoyote ya kumtetea mtu ambaye anaonewa ndicho utakachokivuna. Hakuna jambo lolote, tendo lolote ambalo utaishi mwanadamu yoyote unayekaa chini ya jua ambaye alitaweza kuja kuwa na malipo yake. Halipo jambo hilo. Sasa ni tahadhari yangu juu ya kila ambacho kinaendelea hapa karibuni.
Zimebaki kama siku ngapi hapa, mbili moja mbele hapa, kwamba kwa maamuzi ya kuhukumu kesi ya Mbarikiwa, jaribuni kutenda kazi sawa na namna ambavyo kesi yenyewe jinsi ilivyo, lakini msichukue na kuweza kupendelea upendeleo wote ule. Madhara yapo ikiwa utaishi kwa uovu aina yoyote, madhara yake yapo. Sasa chochote apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Maisha yote unayoyakaa, unayoyaishi ndiyo na malipo yake. Maamuzi yoyote ambayo utayaamua, pengine ulikuwa na uwezo hata kukana jambo hilo, ya kwamba kwa kweli mimi kupitia mtu huyu hajakosa neno, mtu yuko sahihi, kwa nini tumuonee? Hayo ndio utakayoyavuna. Nahitaji watu msimame kwa njia kama hiyo, makimu msimame kwa njia kama hiyo, msijaribu kuweza kunufaisha vyeo vyenu, nafasi zenu, lakini pia na kulinda cheo na pesa na mshahara kwa ajili tu ya kuumiza mtu wake. Msijaribu, kwa sababu nawahakikishia kwamba daima hakuna hatua yoyote ambayo utaichukua ambayo hautakuja utolee malipo yake, haipo. Na daima ikiwa kama ulimuumiza mtu asiyekuwa na hatia, utakuja ulie katika maisha yako yote ya kwamba nilijuaje kufanya jambo la namna kama hii, kwa sababu binadamu na utu kabisa haupo kwenye upande wa cheo, lakini pia hata na pesa unaipata upo kwenye upande wa nini, unaamua nini, unafanya nini juu ya mtu mwenzio, mtu mwenzio unamfanyaje kwa namna gani? Sasa Alhamisi hiyo jaribuni kuamua sawasawa, msipendelee. Kama ushahidi umekamilika, mtu huyu adhibiwe. Ifike mahali hawa watu mamlaka, hawa watu wanaokuwa na vyeo nao pia washikishwe adabu. Haiwezekani mtu uwe mtoto wa mwenzio ujitape. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Yaani wewe ni nani ambaye utakiwe kusemwa umefanya kosa tena kwa makusudi, alafu la kuondoa uhai wa mtu mwingine? Wewe usichukuliwe hatua. Biblia inasema kwamba auawe kwa upanga na auawe kwa huo. Ukisema tu kwa sababu kwa system unaanza kumwataki mtu anaye anakuandama kwa sababu uko kwenye mfumo. Hapana, hatujafika level namna hiyo wanadamu. Kama wewe unakopa kuwa unazungumza makosa mtu anayefanya uovu, wewe tu ishie wewe, sio wote tujumulishe humo. Hakuna mwanadamu ambaye amefika level ya kuto kuzungumza uovu anaofanya. Hakuna mwanadamu ana hiyo. Ukitenda mema tutakusifia kwamba kwa kweli mtu anafanya mema, jamani, anastahili pongezi. Ukifanya mabaya pia tutaongea ubaya wako ya kwamba unakosea, kwa sababu mwisho yote tunaongea haya kwa nia nzuri ambayo tunakuepusha na madhara ya kule mbeleni. Kwa hiyo mkamue tu sawasawa, mkamue vizuri. Mchungaji hana hatia yoyote, Mbarikiwa Mwakipesile. Haki yake mpatieni kwa njia yoyote na kwa namna yoyote. Sovuni mambo haya kwa haki, msisovu kwa kushinikiza tu na kulinda vyeo vyenu, mkijua pengine ninyi mtakuja mkae daima. Mungu aweza kuleta ukombozi. Haya mambo yanaweza akageuka muda wote, mtaumia watu wa Mungu. Mimi nawaomba, nawasihi kwa hayo, nawaomba amueni sawasawa, ndipo ambapo hata heshima yenu itakapokuwepo. Msichukue maamuzi ya kumnufaisha mtu pengine kwa sababu kwenye upande wa mfumo. Hapana, naamini ya kwamba mkitenda hivyo takuwa ni watu wa haki. Basi yangu ni hayo, sema ya kwamba hii ni sauti ya Mungu duniani ambayo ipo katika nyakati hizi za kutengeneza mapito, lakini pia na kuweka usawa wa jinsi Mungu alivyotaka mwanadamu aishi. Amen.